Kwa ujumla tu, naam.
Sarufi kiujumla, sarufi, maswali ambayo yanaibuka pale kwenye sarufi na ni jinsi gani mtazamaji ambavyo unapaswa basi kuangazia maswala hayo ama swali hilo la sarufi na kuhakikisha kwamba unavuna alama zote.
Mm. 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 Mm.
Tuanzie pale mwalimu, sarufi, karatasi ya pili kama sijakosea.
Mm. Mm. Naam. Karatasi ya pili, naam, swali la tatu.
Naam.
Kwa kuna maswali mawili, kuna ufahamu, kisha kuna muktasari, baada ya muktasari kuna sarufi, alafu kuna isimu jamii. Lakini tujikita katika sarufi, swali la tatu, tunaangalia kiujumla maswala tata katika sarufi au maswala tata ya sarufi. Sarufi ya Kiswahili vile vile ndio tunaita matumizi ya lugha.
Naam.
Na kwa hivyo utapata kwamba katika matumizi ya lugha kuna baadhi ya vitu ambavyo vinawachanganya hata walimu, vinawachanganya kwa sababu huwa naambia watu kwamba iwapo uliambiwa kwamba Kiswahili ni nyepesi, kwa hivyo utasoma Kiswahili. Kasumba ya kwanza ndio hiyo, kwamba wanafunzi wanafeli Kiswahili kwa sababu wanasema Kiswahili ni nyepesi, na kuanzia pale sasa mwanafunzi hajitumi. Nataka kuambia mwanafunzi kwamba sarufi ni kama ile tunaita katika Kiingereza linguistics, isimu. Mtaala wa isimu mtaala wa isimu ambayo inashughulika na masuala ya mchakato wa kisayansi katika lugha, ndio masuala ya sarufi haya. Kwa hivyo iwapo mwanafunzi hatazamia kiundani na afanye mazoezi ya kutosha, basi atakuwa anatatizika sana katika sehemu hii ya sarufi. Mfano tu tuangazie, kuna masuala ya yambwa kwa mfano. Yambwa. Sijui kama Bili wakumbuka mambo ya yambwa na shamirisho. Lakini unajua sasa wakati tulikuwa tunasoma wengi tunaambiwa wakati wetu Kiswahili kuna vitu vingi havikuwa vinatainiwa, naam, havikuwa vinatainiwa.
Havikuwepo. Sasa hivi Kiswahili kimekuwa sana sana.
Kimekuwa sana. Utapata kwamba vitu vingine tungezungumzia tukiwa chuo kikuu kwa mfano, lakini kadri tunavyokuwa Kiswahili kinazidi kuwa, na kukua kwa lugha hufanya lugha kupanuka.
Naam.
Kwa hivyo kuna vitu vingi sana sasa hivi ninavyozungumza ambavyo vipo katika masuala ya sarufi. Mengine yametolewa katika Kiingereza na lugha nyingine, lakini mwisho wa siku tunajaribu kufanya Kiswahili kuwa lugha ambayo inaboreka zaidi na vile vile inafanyiwa utafiti na vitabu vinaandikwa. Sasa katika masuala ya yambwa, yambwa vile vile huitwa shamirisho.
Naam.
Na yambwa na shamirisho japo sawa ni visawe, havitumiki kwa wakati mmoja. Kwa hivyo aidha utaambiwa bainisha yambwa katika sentensi ifuatayo, au uambiwe bainisha shamirisho katika sentensi ifuatayo. Kwa hivyo ukiambiwa bainisha shamirisho, usilete yambwa katika shamirisho, na ukiambiwa bainisha yambwa, usilete shamirisho katika yambwa. Waweza kuwa umepata jibu lakini umetumia shamirisho, utakuwa umefeli.
Umekosea.
Kitu kingine ambacho wanaongeza pale vile vile wanasema kiima. Kwa sababu gani wanaita kiima? Kiima wao tunasema ni sehemu ya sentensi yenye nomino yenye kutenda. Iwapo ukisema kwamba mama alimpikia mwanafunzi chakula kitamu, mama alimpikia mwanafunzi chakula kitamu, kuna mtu pale anafanya na ni nomino. Hapo katika sentensi hiyo mama anapika. Kwa hivyo mama atakuwa kiima, kwa sababu kiima ni sehemu ya sentensi ambayo ina nomino yenye kutenda jambo. Kisha mama ndiyo kiima, mama anapika chakula. Anampikia nani? Mtoto. Kwa hivyo mtoto anatendewa.
Mtoto
Iwapo mtoto anatendewa kitendo, ameketi, haathiriki moja kwa moja, anatendewa, basi mtoto atakuwa ni yambiwa au yambwa tendewa, kwa sababu yeye alikuwa ameketi akafanyiwa. Kisha kuna yambwa tendwa. Yambwa tendwa sasa ni nomino ambayo inapokea athari ya moja kwa moja. Kitu gani kilitendwa? Mama alimpikia mtoto chakula kizuri. Sasa shida inaanzia pale. Mwanafunzi huenda akabainisha kwamba chakula ni yambwa tendwa, lakini wakati anaandika akasema chakula akaacha kizuri, utaanguka.
akacha kizuri kweli,
Utaanguka kwa sababu kuna sheria zile za lugha kwamba ukichukua nomino chukua na kivumishi chake. Ni kama kusema mama alijengewa nyumba ya kifahari, alafu unasema nyumba, naam, alafu unachukua nyumba unaacha ya kifahari, utafeli kwa sababu tunasema kwamba si nyumba tu, ni nyumba ya kifahari.
alafu akaamua kuchukua nyumba. Naam. Naam, nyumba ya kifahari
Hajajengewa nyumba tu, nyumba ya kifahari. Sasa baada ya kufika pale, je, ni nini kimetumika? Ni nini kimetumika? Aidha katika sentensi ile ya kwanza, mama alimpikia mtoto chakula kizuri kwa sufuria nyeupe. Sasa ukisema sufuria nyeupe, sufuria pale sasa inakuwa ni kitumizi. Tukiwa tunazungumzia yambwa, hatuongelee ala sasa. Tunazungumzia kitumizi, kifaa kilichotumika. Kitumizi ni sufuria nyeupe. Ile nyeupe ni kivumishi, kwa hivyo ni sifa ya sufuria. Shida nyingine ambayo ipo, wanafunzi wengi wanachukua kwa. Anaanza ukimuuliza kitumizi pale anasema kwa sufuria.
kwa sufuria.
Ajue kwamba shamirisho au yambwa ni nomino, jina au kitu. Nomino, jina au kitu.
Kwa hivyo iwapo tunazungumzia nomino, jina au kitu, hauwezi ukaweka kile kihusishi. Ukisema kwa sufuria, sasa umegeuza, inakuwa sasa umepeana kielezi au chagizo kwa namna gani ilivyopikwa kwa sufuria.
Kwa sufuria.
Kwa hivyo hayo ni masuala ya yambo au chagizo.
Naam.
Naam.
Mtazamaji, unaweza uliza swali lolote vile vile, tutakupa nafasi hiyo kwenye 0705780844 ili basi uweze kujibiwa. Mwisho wa siku, baada ya kutamatika kwa awamu hii ya kwanza, ni sharti basi uweze kuzoa alama zote, na kama ni mwalimu vile vile mpenzi wa lugha ya Kiswahili uweze kumakinika ni wapi ambapo unapaswa kuangazia zaidi ikija katika suala la kuhakikisha kwamba huyu mwanafunzi anakuwa bora zaidi.
Naam.
Tuendelee mwalimu.
Naam, swali lingine ambalo ni tata ama swali jingine ambalo ni tata ambalo tunataka tuangazie ni matumizi ya kiambishi na. Kiambishi na inachanganya watu sana. Au wakati mara nyingi utaambiwa kuna vitu viwili pale katika kiambishi na. Aidha unazungumzia ukanusho wa na au unazungumzia na imetumika vipi katika sentensi. Sasa kuna shida hapa. Kuna na kama kihusishi na kuna na kama kiunganishi. Sasa na kama kiunganishi ndio watu wanajua kwamba kila wakati wanafunzi wote ukiwauliza matumizi ya na kiunganishi.
Kiunganishi.
Lakini mwanafunzi huwa hajiulizi. Unajua mimi huwa naambia watu kwamba kabla hujajibu swali, jiulize. Ukisema na ni kiunganishi, jiulize kiunganishi ni nini? Ujipatie jibu mwenyewe. Baada ya pale ujiulize, na je, nikisema na ni kiunganishi kutokana na maelezo ya kiunganishi, kinaunganisha nini? Sasa tuanze katika muktadha huo wa kujua kiunganishi ni nini. Kiunganishi ni neno ambalo huunganisha aidha sentensi mbili sahihi, au kiunganishi huunganisha nomino pamoja na nomino, au kiwakilishi na kiwakilishi. Kwa hivyo na itakuwa tu kiunganishi iwapo kuna nomino moja na nyingine, kwa mfano baba na mama. Kwa hivyo baba na mama si sentensi mbili zimeunganishwa, lakini matumizi ya na pale sasa itakuwa ni nini? Kiunganishi, kwa sababu inaunganisha nomino mbili, au huyu na yule. Sasa huyu na yule ni viwakilishi vile vimeunganishwa na nini? Na. Lakini sasa kuna wakati unaulizwa ama sentensi inasema mama alivamiwa na wezi usiku. Sasa umeambiwa mama alivamiwa na wezi usiku. Wewe unakuja unatuuliza, unatuambia ati na ile ni kiunganishi. Sasa wewe usijiulize inaunganisha nini haswa?
Mama nawezi.
Mama inaunganisha mama na wale wezi ambao waliwekwa kwenye sentensi moja ama nini? Sasa na huwa inaunganisha tu sentensi mbili sahihi, au kama sivyo nomino pamoja na nomino au kiwakilishi na kiwakilishi. Na ndio maana na sasa unajua baraza la kutahini mitihani naye ina mambo yake. Wakati mwanafunzi umeng'ang'ana, mwalimu ukamwambia, unajua wanafunzi wengine pia ni vigumu kuelewa. Umeng'ang'ana ukamwambia matumizi ya na na ukamwambia kuna na kama kihusishi, akaelewa. Sasa ukisema kitendo kipo na kuna kitu ambacho kimetenda ni kihusishi. Alafu anakuja anaulizwa swali, tunga sentensi moja kutumia kiunganishi cha mtendaji. Mwanafunzi anashangaa, kihusishi cha mtendaji ni gani tena? Tunga sentensi moja ukitumia kihusishi cha mtendaji. Sasa unajua katika vitabu kitu kama hicho hakipo, lakini umefundishwa, wanataka utumie akili yako kufikiria. Ndio maana naambia wanafunzi ufanye mazoezi, soma, elewa. Kwa sababu iwapo mwanafunzi angekuwa ameelewa, angejua vihusishi vya mtendaji vinahusisha kitendo na aliyetenda. Kwa mfano, alichotewa maji na mvulana yule. Sasa na pale ni kihusishi, lakini kinahusisha kitendo cha kuchotewa maji na aliyechota maji ambayo ni nani? Mvulana yule. Kwa hivyo kiufupi tu utakuwa unaulizwa, ukiambiwa sentensi kama hiyo kwamba tunga sentensi moja ukitumia kihusishi cha mtendaji, watakuwa wanataka utumie tu kihusishi kimoja tu ambacho ni na, kwa sababu ni na kama kihusishi peke yake ambayo itaonyesha dhana ya kitendo na mtendaji au aliyetenda. Katika dhana hiyo hiyo bado kuna viunganishi vya kuteua. Viunganishi vya kuteua. Mwanafunzi anashangaa viunganishi vya kuteua ni nini? Ameuliza swali, yeye ameelewa viunganishi tu, alafu anaambiwa tunga sentensi moja ukitumia viunganishi vya kuteua. Na mimi nikifunza swala kama hili ya viunganishi vya kuteua huwa natumia mfano wa huku kwenu magharibi. Huku. Ukiambiwa Palinyang kwamba wewe sana sana si sana wewe unatoka Busia. Magharibi kabisa ambayo nazungumzia ni hapa Bungoma, na pengine ukitoka kidogo Kakamega.
Ni hapa Bungoma.
Umwambie mtu Kakamega, je, utatumia chai au soda? Jibu lake unaona kama litakuwa lipi? Utatumia chai au soda? Anafaa teue. Tayari nimeshapatia watu wanafunzi majibu. Tayari nimeshazungumzia kuteua. Anafaa teue.
Naambiwa huko atasema nitatumia chai nikingoja. Unajua sasa hajateua, unajua amepewa nafasi ya kuteua moja kati ya hivyo vitu viwili, lakini yeye sasa hateui. Yeye anataka kwote.
Anataka yote mawili, nitatumia chai nikingoja soda.
Anasema nikingoja soda, na ameambiwa utatumia au.
Teua
Sasa huyo mtu kama huyo hajui maana ya matumizi ya au. Sasa naambia wanafunzi, natumia mfano ndio mwanafunzi aelewe kwamba anayekwepa sehemu hiyo hajui matumizi ya au, kwa sababu au ni kiunganishi cha kuteua, au na ama. Viunganishi vya kuteua ni viwili tu, au na ama. Kwa hivyo utaambiwa, ukiambiwa utunge sentensi kutumia viunganishi vya kuteua, tumia ama au tumie au, kwa sababu unachagua moja, ni sehemu mbili umepewa.
ama
Utaenda nyumbani au shuleni, au unaweza kwa wakati mmoja kwote, unafaa kuteua, haiwezekani.
shuleni. Nitaenda shuleni nikingoja kwenda nyumbani.
Sasa kuna viunganishi vya kuteua. Wakati mwingine unaambiwa viunganishi vya kulinganua. Kuna wanafunzi hawajui tofauti kati ya kulinganisha na kulinganua. Kulinganisha nadhani ni kama kwa Kiingereza similarity. Kulinganua ni kama tofauti, tunasema nini? Differentiate. Linganua. Nikisema linganua, sentensi zifuatazo nipatie tofauti.
Tofautisha
Naam, tofautisha, linganua. Lakini linganisha, nipe vitu ambavyo ama vigezo ambavyo ni sawa kwa kitu ambacho nimekupatia. Kwa mfano, linganisha sifa za mhusika fulani na mhusika fulani. Tafuta sifa ambazo zinafanana. Linganua, tupatie tofauti kati ya hao wahusika wawili. Kwa hivyo kuna viunganishi vya kulinganua na kuna viunganishi vya kulinganisha. Kiunganishi cha kulinganisha wanatumia kwa mfano wakati mwingine kama kulinganisha. Kulinganisha ukisema mama ni mrefu kama baba kwa mfano. Unaona sasa umelinganisha. Sasa dhana ya vihusishi na viunganishi huchanganya wanafunzi wakati mwingine. Na viunganishi vile vile hivi kuna wakati mwingine tunafanya nini? Tunakanusha. Na mfano mzuri ni na bado tu ukiambiwa alikuja nyumbani na akaenda mjini. Ukiambiwa ukanushe utasema hakuja nyumbani wala hakuenda mjini. Shida tena ya wanafunzi, anaweza akapata wala, akajua kwamba wala ni ukanusho wa nini? Wa na. Lakini akachanganyika kidogo, akasahau kwamba vitenzi vipo viwili ambavyo lazima vikanushwe.
vyote vika
Ukanushe sehemu zote huku na kule kwingine. Hakuenda, hakuja nyumbani. Umeshakanusha hapo, umeweka wala, lazima ukanushe vile vile sehemu nyingine wala haku.
hakwenda
Ukiwacha wala haku hapa ni sufuri, kwa sababu huwa ni alama mbili. Aidha unapata alama mbili au sufuri. Nani Tomskin huwa anasema mayai mawili ya kienyeji. Kwa hivyo aidha upate alama mbili au upate nini? Upate sufuri.
mayai mawili,
Au mayai mawili ya kienyeji, na itakuwa ni vibaya sana, si vizuri. Kitu kingine ambacho ni tata, ambacho kinawasumbua wanafunzi sana ni masuala ya kupeana maana ya sentensi tofauti tofauti kama ilivyotumika. Na nilikuwa naangalia kwa mfano kama ngali na nge.
ngeli na ngali.
Ngali, ngeli na nge, hivyo vitatu. Wajua ngali, wakati mwingine unaambiwa tofautisha sentensi zifuatazo. Ningalisoma kwa bidii ningalipita mtihani. Ningesoma kwa bidii ningepita mtihani. Mwanafunzi anasema sasa sio wanaleta kitu sawa tu, mbona wananisumbua?
Ningalisoma ningalipita, ningesoma na
Kwa bidii ningalipita mtihani. Soma kwa bidii ningepita. Anaambiwa tofautisha maana katika sentensi zifuatazo. Mwanafunzi ajue kwamba ngali huwa inaonyesha kwamba hamna uwezekano wa kitendo kufanyika, lakini nge kuna uwezekano, ndio tofauti. Ungalisoma kwa bidii ungalipita mtihani, tayari ushafeli, hamna uwezekano. Ungesoma kwa bidii ungepita mtihani, umefeli, lakini kuna nafasi nyingine.
nafasi nyingine
Kwa hivyo ndio tofauti. Sasa unajua tu kwamba ngali inatumika kuonyesha kwamba hakuna uwezekano. Ngali ni wish katika Kiingereza. Ukiambia mtu I wish, hiyo imeisha. Ni kama kwa mfano ukifeli katika kidato cha tatu, ndio tunasema unge. Unge kwa sababu umefeli kidato cha tatu. Lakini mtihani wa kitaifa KCSE tunakwambia ungali.
ungali.
Almradi pengine angalau ama pengine utake kurudi shule. Lakini watu tunasema kwamba sasa pale ni upeo wa juu, tayari imeshafanyika. Lakini mijarabu hii ya kawaida, ungesoma kwa bidii ungepita mtihani. Kwa hivyo nenda tu kasome kwa bidii afu ukapita mtihani. Lakini kama tayari umeanguka mtihani wa kitaifa wenyewe, tunakwambia ungali soma kwa bidii ungalipita mtihani. Kitendo kimefanyika na hamna kurudi nyuma. Ni kama kwa mfano ungalitia makini maishani Usingali, kumradhi, usingalitia makini maishani, usingali pata ugonjwa. Unajua ugonjwa ukishapata umepata, hamna kurudi nyuma. Kwa hivyo tunakuambia tayari kitendo kimefanyika, hamna uwezekano. Sasa katika nge na ngali, shida pia nyingine ni kwamba ukanusho wa nge na ukanusho wa ngali ndio upande mzuri wa sentensi, kwamba sehemu ile ambayo ni chanya huwa ni ukanusho. Kwa mfano ukisema ningalisoma kwa bidii ningalipita mtihani, huo si ukanusho, lakini sehemu hiyo ni hasi, kwa sababu tayari umeanguka.
Umeanguka.
Sasa wakati unapeana sasa sehemu ambayo umekanusha ndio sasa chanya. Usingalisoma kwa bidii usingalipita mtihani, tayari kuna matunda. Ndio maana tunakwambia usingali, tayari umepita. Ndio maana tunakwambia usingalisoma kwa bidii usingalipita mtihani, tayari umepita.
Usingelipita mtihani.
Sasa mambo ya nge na ngali huchanganya wanafunzi kwa sababu vitu vingine viko na vitu vingine viko tofauti.
Kumaanisha umeweka bidii masomoni.
Wakati mwingine anaambiwa tu, alafu wajua ni kufikiria. Mtu anaweza kuuliza tu ungesoma kwa bidii ungepita mtihani. Hapa nakwambia kanusha sentensi ifuatayo na upeane maana. Kwa hivyo anafaa kanusha aseme usingesoma kwa bidii usingepita mtihani. Alafu apeane maana nini? Kwamba ulisoma kwa bidii na ukapita mtihani.
Ukapita mtihani.
Ndio maana ile. Kwa hivyo ni maswali ya kawaida tu, ndugu Billy.
Naam, pale pale mwalimu, kuna katika mazungumzo ya wanafunzi wakati mwingi na vile vile pale darasani, ngali, kuna wengine wanatumia ngeli, usingeli.
Naam.
Sijui kama kuna Kiswahili cha ngeli, wengine wanasema kuna ngali na ngeli na kadhalika. Zungumzia ngeli, usingeli. Wengi tumekutana nao wakisema usingelifanya kitu fulani, usingeli, usingeli, ungeli, usingeli. Sijui kama usingeli ni Kiswahili.
Ni Kiswahili, lakini sasa watu tunaambia wanafunzi ama sheria ile ya sarufi ni kwamba haufai kuchanganya.
Naam.
Ukiamua kutumia nge, tumia nge. Katika sentensi moja huwezi tumia nge na tena utumie ngeli. Kwa mfano, usingesoma kwa bidii usingelipita mtihani. Hapo sasa si sarufi, ni vitu viwili tofauti. Na vile vile ngali na nge pia haichanganywi. Alisema ungalisoma kwa bidii, ungalisoma kwa bidii ungepita mtihani, kwa sababu ngali na nge si sawa, maana ni tofauti. Tulivyoangalia tumeona kwamba ngali hamna uwezekano, nge kuna uwezekano. Kwa hivyo tofauti. Lakini mara nyingi nge na ngeli kwa pamoja. Sasa yule ambaye anatumia nge na ngeli hatahiniwa, ngeli hatahiniwa, lakini ile ambayo ni mwafaka kabisa ni nge.
Naam, badala ya ngeli.
Naam. Kwa hivyo kuna nge na kuna ngali. Sasa ngali ni hamna uwezekano, nge kuna uwezekano wa kitendo kutokea tena.
Ngeli vile vile kuna uwezekano.
Naam, kwa sababu sasa usipotumia nge unaweza tumia ngeli. Sasa nge na ngeli itakuwa na maana sawa tu kwamba una nafasi nyingine, kuna uwezo wa kitendo kujitokeza tena mara ya pili.
Naam, asante mwalimu. Hapo nikitumai mwanafunzi amenufaika pakubwa zaidi. Tuendelee mwalimu.
Naam. Kuna muda fulani nikaa na kinyume. Lakini sasa swala la kinyume, unajua swala la kinyume ni tata kidogo. Sisi watu tunaambia watu, huwa sipendi kuzungumzia kinyume sana kwa sababu usipokuwa makini utakuwa unaharibu pia wakati mwingine. Wale ndugu zetu wa shule ya msingi wanachukua vinyume tofauti kabisa. Hao wana vinyume vya nomino, wanaambiwa na ipo kwenye syllabus, sijui inakuwaje. Tumepiga kelele sisi, lakini sasa hatuna nguvu zaidi. Sisi wengine tumepiga kelele lakini hatuna nguvu zaidi. Pengine katika majukwaa kama haya tunaweza zungumzia, ndiposa watu wajue kitu gani tunasema. Kwa sababu unajua Billy, sasa shida ni kwamba mtaala wao ambao umeidhinishwa kufundishwa unafundisha kile ambacho sisi tunapinga shule ya huko katika shule ya upili. Mtaala wetu sasa nao tena wa shule ya upili nao unakubali chenye tunasema sisi sasa kama walimu.
Naam.
Lakini sasa tukiangalia kwa ujumla pia tunasema ni kupotoshwa, kwa sababu kinyume ni upande wa pili wa kitendo, hali au vihusishi, vielezi na vivumishi. Kwa mfano, iwapo ninaanika nguo, ninafaa kuanua nguo. Ni mimi nilianika nguo, kinyume chake nifanye kinyume, kwa hivyo ni kitendo kile.
Ni
Mimi bado tu ndo nitaenda nifanye nini?
wanue.
Nianue. Sasa nimefanya kinyume. Iwapo nilikimbia, ni mimi nimekimbia, nafaa sasa kutembea. Sasa hivi nimeketi, ni mimi bado nimeketi. Wewe niambia kinyume, sasa mimi nitabaki hapa, afu kama mimi ni mwalimu kwa mfano. Napeana tu mfano ndio tuelewane, ndio muone kwamba tunasema ukweli. Nimeketi hapa, mimi ni mwalimu, nipo darasani. Alafu sasa kinyume changu sasa mwambie waseme kinyume, utasema kwamba mwanafunzi alisimama. Kwa hivyo sasa mimi nilibaki hapa, Alafu mwanafunzi akakuja kaketi sasa, alafu tena akasimama.
Akaketi.
Haiwezekani.
Mwalimu ameketi, kinyume chake sasa ni mwanafunzi.
Kinyume. Sasa inafaa iwe tena mwalimu, haiwezi kuwa mwanafunzi, ni mwalimu yule yule, lakini sasa amefanya nini? Ameamua kufanya kinyume.
Amesimama.
Waona, mama alianika nguo, baba atakujaje tena kuanua?
Sasa baba atafikaje?
Sasa kinyume kinafaa kuwa huyo huyo mama alianika. Sasa kinyume alifanya nini sasa? Alianua, kwa sababu alianika.
Kwa hivyo kitenzi ndio pengine kinapaswa kubadilishwa.
Waona sasa kitenzi, na si kitenzi peke yake, kitenzi, kivumishi, kielezi na vihusishi. Baadhi ya vihusishi, kwa mfano baada ya inakuwa kabla ya. Ni kama sasa leo nimechelewa kidogo leo, nilikuja baada ya muda. Lakini kwa mfano kwa sababu awamu ya pili nitakuwa hapa, nitakuwa nipo kabla ya.
Naam.
Huko hicho ndio kinyume, lakini mimi mtu mmoja bado. Kwa hivyo ninakuja kabla ya, kinyume ni nini? Nilikuja baada ya. Nilitoka, sasa hata kuja, si kuja. Nilitoka baada ya. Sababu kinyume cha kuja ni kutoka. Vinyume huwa vya vitenzi au kitendo, kivumishi, alafu kuna kielezi. Lakini shule ya msingi wanapeana kinyume mpaka za jinsia. Unajua sasa jinsia ipo, lakini jinsia sasa ni jinsia tu. Lakini sasa katika kinyume unabadilisha kila kitu, hata jinsia, kama kwa mfano ni jimbi, koo na kadhalika. Kwa hivyo shida bado nadhani ipo pale. Na mimi wakija shule hivi, mazungumzo yangu ya kwanza huwa ni kwamba ukifika lango kuu, acha kila kitu pale, ingia. Hata kama ulikuwa na alama ngapi, usije useme mimi nilikuwa napata hii 100 shule ya msingi, kwa hivyo mtu aniambia kitu. Acha kila kitu kule, ukija shule anza upya, kwa sababu na shida si sisi, na pia si walaumu wale walimu wa shule ya msingi, ni mtaala wao.
Anza. Kwa hivyo mwalimu, na swala hilo basi linawatatiza wanafunzi. Mwanafunzi anajua unavyojua, lakini hapa anapaswa kujibu visivyo pengine. Sasa hapo inakuwaje kwamba najua ni hivi, lakini ili kupata alama inapaswa nijibu hivi. Kwa hivyo nitajibu ninavyojua kwamba ni kweli hivi, ama nitajibu nipate alama.
Sasa ndio maana tunazungumzia masuala tata ya sarufi.
Naam.
Wajua mwisho wa siku mtaala ni kila kitu. Mimi nikiwa nazungumza katika midahalo tofauti naweza nikapiga kelele kwa sababu hamna mtu ambaye nahini au hamna mtu ambaye nitapotosha. Wajua mwanafunzi ni vigumu sana kufanya kitu ambacho anafikiria ni sawa, japo katika mtaala si hivyo, kwa sababu yupo shule kusoma na mwisho wa siku atatahiniwa kulingana na kitu ambacho amesoma. Kwa hivyo anapaswa kuandika majibu kulingana na mtaala ulisema vipi, na mtaala una miongozo fulani. Kwa hivyo iwapo kitu kipo na utata na kinafundishwa, mwanafunzi hana budi, anapaswa kuandika jibu jinsi alivyofundishwa na jinsi mtaala unavyosema. Kwa hiyo mwisho wa siku atakuwa na sahihishiwa kazi hii ambayo alitahiniwa, na hapo ndo kuna alama. Lakini mtu kama mimi ambaye si mwanafunzi, katika mdahalo tofauti tena si ya wanafunzi, kwa sababu ukiambia mwanafunzi kwamba hii si sawa, na mtihani uje, ataandika jinsi ulimwambia mwalimu alikataa si sawa, lakini mtaala anasema vinginevyo. Kwa hivyo atafeli. Ndio maana katika shule ya msingi mwanafunzi lazima aandike kwamba iwapo amepewa jinsia kwa mfano, lazima apeane nini? Vinyume, kwa sababu wanapeana vinyume. Sisi huku kwetu maana ya kinyume, wakati mwingine unaambiwa upeane, tofautisha kwa kinyume na ukanushaji, kisha upeane mfano. Unajua kukanusha ni kukataa. Kukanusha tu ni kukataa. La kinyume ni upande wa pili wa kitenzi, vihusishi, kivumishi au kielezi. Kwa mfano, alikimbia haraka. Kinyume ni alitembea. Kimbia ni kitenzi, kwa hivyo kinyume cha kimbia ni kutembea. Alitembea vipi? Pale alikuwa kwa haraka, huku ni polepole. Sasa unaona polepole ni kielezi, haraka ni kielezi. Kwa hivyo kuna utofauti kidogo. Na ndio maana nasema kwamba wakati wote hata mwanafunzi na mwalimu, hakikisha unajikita katika mtaala mahususi, kwamba mtaala wa shule ya upili ipo, mtaala ya shule ya msingi vile vile ipo. Kwa hivyo angalia vile vigezo ambavyo vipo katika mtaala na ujikite katika vile vigezo vya kutahini, kwa sababu mwisho wa siku unatahiniwa mtihani na lazima upeane majibu ambayo yanastahiki. Naam.
Naona mwalimu, muda wetu unatamatika tamatika. Tunazo dakika 7 tu kumaliza awamu ya kwanza.
Naam.
Pengine tuangazie masuala mengine tata zaidi kwenye sarufi, tukitamatisha tamatisha.
Kutamatisha tu katika sehemu hii ya sarufi na masuala tata katika sarufi ni kwamba kuna baadhi ya viambishi ambavyo vinatatanisha watu, na si viambishi tu. Kwa mfano, nirudi katika suala la mofimu na vile vile viambishi. Viambishi vyote ni mofimu na si mofimu yote ni viambishi. Mofimu vyote si viambishi, lakini viambishi vyote ni mofimu. Wakati mwingine unaambiwa bainisha mofimu katika neno au ainisha mofimu katika neno. Ukiulizwa bainisha mofimu katika neno au ainisha mofimu katika neno, lazima utaje, utafute kwanza mzizi wa neno. Baada ya kupata mzizi, taja vile viambajengo husika na upeane dhima na majukumu yake. Kwa mfano, alinichezea, mzizi pale ni chez. Iwapo unabainisha au unaainisha mzizi, unaainisha mofimu, utakuwa na mzizi chez. Kwa hivyo kuna a, li, ni, afu chez, e, a. Kwa hivyo utakuwa na a kiambishi kiwakilishi cha nafsi. Kumbuka ni mofimu, lakini tayari umesema a ni nini? Kiambishi kiwakilishi cha nafsi. Na kuna masuala ya viambishi pale bado vile vile. Alafu ni nafsi, chez mzizi, e ni kauli, a ni kiishio. Siku zote a huwa ni kiishio. Ukishafanya hivyo utakuwa umejibu. Lakini je, swali hili likiulizwa, swali hili liulizwe kwamba ainisha viambishi katika neno alinichezea. Sasa kuainisha viambishi, viambishi huwa ni vya aina mbili. Kuna viambishi awali na viambishi tamati. Wakati mwingine tena upumbavu ambao unajitokeza tena, unaambiwa sasa ainisha neno lifuatalo kimuundo na kidhamira, au ainisha viambishi katika neno alinichezea kimuundo na kidhamira. Sasa tumejikita katika kiambishi au viambishi, lakini tunataka kimuundo na kidhamira. Kimuundo tunaangalia viambishi awali, viambishi tamati. Kidhamira sasa ni viambishi bado, lakini kidhamira, dhamira au majukumu yale ambayo yanatekelezwa. Kwa hivyo kidhamira tupatie majukumu tofauti tofauti katika kiambishi, I mean, kunradhi, nini, neno ambalo umepewa kama alinichezea kwa mfano. Kama ukisema alinichezea, a li ni chez e a. Kwa hivyo a li ni chez ni mzizi, a li ni ni viambishi awali, e a viambishi tamati.
Tamati.
Hapo ni kimuundo. Kidhamira bado viambishi, utaenda upeane majukumu, useme a ni nini, li ni nini, ni ni nini, chez ni nini, e ni nini na a ni nini. Kwa hivyo kuna masuala ya mofimu, viambishi, masuala ya kuainisha, kubainisha. Nimesema kuainisha na kubainisha ni sawa, kama ni mofimu, majibu ni yale yale. Katika viambishi, kuainisha ni kupeana aina za viambishi, na kuna aina mbili za viambishi, viambishi awali na viambishi tamati. Kwa hivyo vile ambavyo vinakuja kabla ya mzizi ni viambishi awali, vile ambavyo vinapachikwa baada ya mzizi ni viambishi tamati. Lakini katika viambishi ukiambiwa ainisha viambishi katika neno hili kidhamira na kimuundo, ujue kimuundo unapeana majibu gani? Aina za viambishi. Kwa hivyo peana viambishi awali, viambishi tamati. Kisha kidhamira peana majukumu tofauti tofauti katika neno husika ambalo umepewa.
Kwa hivyo unachomaanisha mwalimu ni kwamba mwanafunzi ni sharti awe makini zaidi ili kuweza kuzoa alama zote kwenye karatasi ya pili.
Naam. Lazima uwe makini sana kwa sababu nimesema karatasi ya pili kidogo ni changamano, na vile vile kuna masuala mengi ambayo huwa yanataka umakini wa hali ya juu na utafiti na vile vile kusoma, na lazima ufikirie sana. Kwa hivyo usipofikiria au muweke akili pevu ya kufikiria katika sarufi na matumizi ya lugha, mara nyingi sana utaanguka. Na utakuwa kila wakati ukijibu utakuwa unaona wewe unajiona umejibu sawa, lakini matokeo yakitoka umefanya vinginevyo. Kwa hivyo ni mazoezi kila muda na kusoma kwa mapana ndio itakusaidia kubobea katika sehemu hii ya sarufi na matumizi ya lugha.
Katika awamu ya pili najua tutakuwa tukiangazia masuala mengine mengi tu.
Naam.
Mtazamaji, tayari ni saa 4 dakika 59, moja tu dakika imesalia kutimia saa 5 kamili. Tunakwenda mapumzikoni japo kidogo tu, tukirejea tutakuwa tukiingia katika awamu ya pili. Bado nitakuwa na mwalimu tukijadili masuala mengine tofauti, lakini kwa sasa mwelekezi wetu Iran Mogeisi anatupeleka mapumzikoni.